Bana, kwanza hongera sana.
Niambie.
Tumejaribu kuona show ilikuwa imefanya Abuja, Nigeria. Tumejaribu kuona vibe la mashabiki Abuja ambao walikuwa unafanya show pale. Labda watu wengi hawajajua ile show ilikuwaje kwenda Abuja na kwenda kufanikiwa kufanya show kule.
Okay. Ile show ya Abuja ni kuna foundation inaitwa Medical Cancer Foundation ambayo inafanyika kila mwaka, na kila mwaka unadhani wanapelekaga wasanii ambao ni wakubwa kutoka mataifa tofauti tofauti.
Okay. Yeah.
Ukitaka kufuatilia na ni kubwa sana, hata ukiangalia kwenye page yao pale unakuta ni kama matembezi yao yanahudhuriwa zaidi ya watu 10,000, lakini wanabidi mwisho watu wakishatembea kama inavyokuwa marathon, lazima kuna msanii mmoja mkubwa ndo aje kufanya entertainment.
Mm. Okay.
So mimi hawa watu kwa muda mrefu walinicheki, tuka close agreement yetu, na mimi ndo nilikuwa ni msanii ambao wananipeleka kwa mwaka huu.
Mm. Okay.
Na pale msanii ambao unatakiwa uende, nadhani nje ya watu kutojua kujua, I mean watu kujua nyimbo zako, pia kingine inabidi uwe na influence ya kupull watu kwa sababu waje kuinvest kwenye kuamini, waje kujitembea, I mean kujitokeza kwenye hayo matembezi na kila kitu.
Mm.
So you need a very big influence, which is nashukuru hiyo influence kwa upande wa Nigeria nimeipata vizuri na ninayo, na pia nashukuru Mungu hata nyimbo ambazo tumezitoa kipindi hicho hicho na zingine hata za nyuma kidogo watu wanazijua. Ndio maana ukiangalia hata kwenye show pale, kama umepata nafasi, watu walikuwa wanaimba nyimbo tofauti tofauti, yani sio nyimbo moja, kuanzia Ololufemi, kuanzia God Design, My Sheila, na hata sound ya Singeli.
Yeah. Yeah. Mm.
Nadhani hizo clips sijaziposti, lakini nitaposti kwa sababu sound yao kule kuna kabila linaitwa Hausa.
Yeah. Yeah.
Nadhani kabila lina sound yetu ya Singeli, kwa hiyo iko similar kidogo.
Oh. Ah.
Kwa hiyo ile sound pia waliipenda sana, japo maneno Kiswahili sio sana naelewa, lakini sound walielewa. Lakini most za nyimbo zangu karibia nyingi za EP ambazo nilitoa za EP nyingi zilikuwa zinaimbwa pale sana, nyimbo kama za nyuma nyimbo kama Enjoy ilikuwa inaimbwa.
Yeah. Yeah, tumeona hata kwenye clip, yes.
Kwa hiyo more than 6 or 7 songs zilikuwa zinaimbwa neno kwa neno, yani hata ukiangalia clip, which is a good thing kwa muziki wetu wa East Africa sana sana.
Yeah, okay. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni show ambayo nilikuwa nimebukiwa mimi, na sababu ya kwenda Nigeria ilikuwa ni hiyo, na kwenda na familia, kwa sababu hata mke wangu alikuwa tangu harusi alikuwa hajaenda Nigeria na alikuwa ni mjamzito, akaenda Canada.
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na endorsements kule nyingi ambazo alikuwa bado kazi zao hajamaliza kuzifanya.
Mm.
Kwa wakati nimepata hii nafasi mimi ya kuja huku, na yeye akaona aje ili aweze kufanya kazi zingine.
Yeah. Mm.
Kwa wakati alivyofika tu hapa, mimi wakati naendelea na mambo mengine, yeye akaanza kushoot ya, na pia hata Rakim pia, kwa sababu Rakim bado mdogo, ana miezi 2, lakini Mungu pia naye amesaidia. Kuna baadhi ya endorsement ni tayari kuna watu wanamhitaji na wengine wanamhitaji wakati ana miezi bado yani mdogo, kwa sababu kuna makampuni kama ya mapampers nini ambao wanamhitaji wakati mdogo, lakini inabidi iwe confidential kwa sababu apigwe picha wakati mdogo, ili ikifika muda ambao wanaweza kuziachia wazipate wakati pia ana umri mdogo.
Yeah, okay. Mm. Mm. Okay. Kuwakamata wa Nigeria na hata kwenye show tulikuwa tunaona watu wanavyo vibe, wanavyofanya nini. Mbali ya kufanya show Abuja, lakini pia tuliona clip ukikutana na Davido. Ya hiyo ilikuwa ndo na yeye alikuwa Abuja au ulikuwa mkoa hapo ndo naenda Abuja?
Okay.
Mm.
Ile ilikuwa mimi ndo nimetoka Abuja, kwa sababu Abuja nilienda asubuhi nikafanya show afu nikarudi siku hiyo hiyo, kwa sababu yani nilienda na kurudi tu, nilitoka moja kwa moja kwenye jet nikaenda kuperform like for 3 hours nilispend pale Abuja, hata sikukaa sana nikarudi.
Eh. Eh.
So wakati narudi ndo tukakutana pale kwenye ile, yeah, pale ni airport, lakini it's a private airport, yani kwa watu ambao wanasafiri na ndege binafsi private.
Okay. Ah, zile VIP.
Yeah.
Okay.
No, so VIP, yani watu ambao wanatumia private jets tu.
Mm. Ah, okay.
Ndo ile airport wanaoitumia nadhani, na yeye ndo alikuwa anatoka nadhani anaenda kwenye show yake, alikuwa anafanya show fulani ya uwanjani kubwa hivi, kuna mji nadhani ameifanya jana I think.
Mm. Yeah, okay.
Yeah, alikuwa anaenda, yeah, alikuwa anaenda.
Tunaweza okay, tunaweza tukategemea chochote kati yako na Davido au ni just mapema sana?
Sasa hivyo ni vitu ambavyo viko bado confidential kwa sababu unajua mambo mengi, lakini tulikutana na to be honest tumeongea vitu vingi, tumepanga vitu vingi.
Okay. Yeah.
There's a lot of things vinakuja vizuri vikubwa, mambo mengi makubwa yanakuja.
Yeah. Okay. Mimi nataka kujua Jux, siri ya hasa ya mafanikio haya kwa sababu tumeona wasanii wengi wa Tanzania wanaenda Nigeria lakini hawajaweza kulink up na big fishes wa Nigeria Kama Davido, tunaona wasanii wengi wanaenda, lakini unakuta wanakutana na wasanii wa kawaida. Lakini pia tumeshangaa, tumeona leo umepost pia unaongea na WIZKID kwenye video. Sio kitu rahisi kwa wasanii wetu wa Tanzania, kwa sababu tuna ushahidi wasanii wameenda wengi sana Nigeria. Siri ni nini? Nini ambacho kipo katikati kati yako wewe na WIZKID, Davido kuweza kulink up haraka hivi?
Naweza nikasema unajua, kama alivyokuambia situation jinsi ilivyokuwa, kwa mazingira kama alivyokuambia, sehemu tulikutana na uzuri kwamba tulivyokutana, hata excitement ambayo wote tulikuwa nayo kwa, unajua sometimes unaweza kuwa watu mnaonana.
Yeah.
Siku hizi social media unajua ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Mtu unaweza kukuta unamwangalia wewe na yeye kumbe anakuangalia.
Exactly.
Mnapokutana mnaanza kuja kuongea vitu vingi, kwa sababu nakwambia kuna vitu vingi tumeongea, kwa sababu hata ananiambia vitu ambavyo siku ilikuwa hivi na mimi nilikuwa, yani it was a very good conversation.
Yeah, kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Same thing kwa mtu pia kama WIZKID, nilikuwa nafanya project na rekodi, kuna mambo mengi ambayo pia yeye alikuwa anayajua kuhusu mimi, of course mimi najua kuhusu yeye kwa sababu ni msanii ambaye namfuatilia.
Yeah, okay.
Sisi tuna sometimes, unajua sisi wasanii sometimes wa Tanzania au sehemu nyingine tunaweza tukajiona kama nasema tunajidogosha, lakini bro, watu wanaona, people they see everything we are doing. Wewe kama ni msanii wetu, fanya kitu ambacho kina ubora na kwenye ubora, yani hakuna kitu chochote ambacho unaweza kuwa una invest watu wakione, trust me.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, exactly.
Yani wanaona, watu wanaona vitu. Unaona, let me just give you another example which is big, siwezi kuchukulia kawaida. Mtu kama Diamond amefanya collab na Ciara. Ciara ni msanii mkubwa sana kutoka Marekani.
Yeah.
Kuna wasanii wengi wakubwa hawajawahi kufanya pia hata kazi na Ciara kutoka pale Marekani, lakini kwa nini kamuona yeye kutoka Afrika? So watu wanaangalia vitu, everything is possible sasa hivi kwenye social media.
Yep.
Kwa mtu kama Wizi, kama nani, zile connections ambazo zinapatikana, all in all ni wanatuona kazi zetu na sisi tunawaona kazi zao na vitu vingi. Siwezi nikaongea sana deep kwa sababu kwa kweli vitu vimepangwa vikubwa vingi na mambo mengi yanakuja makubwa na mambo mengine mi siwezi kudisclose kwa sababu ni management ziko mbili, watu wawili, ile ni brand kubwa sana, huwezi wewe ukatoka tu kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, no.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Yeah.
Muda ukiwa sahihi utanini, kitu ambacho mmekiona is just the beginning, ndo kitu ambacho kwa muda huo kimeruhusiwa kuonekana na kwenda, lakini kwa vitu vingine vinakuja vitu vingi, yeah.
Yeah, okay. Moja nataka kufahamu tu hapo, situation ilikuwaje? Ulimpigia simu WIZKID alipiga, ilikuwa yani, nataka kujua tu situation ya studio pale ilikuwa huko.
Sasa hivyo ndo vitu siwezi kuviaddress, yani ulichokiona kile ndo nimekipost, my brother, siwezi kuaddress vitu vyote hivyo. Yeah, lakini all in all kwamba tuendelee kusapotiana, tuko kwenye nafasi nzuri sana, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Yeah. Yeah.
Nashukuru sana familia yangu, nashukuru sana media, nashukuru timu yangu pia, kwa sababu all in all unaweza ukapata attention, unaweza ukapata watu kukupa nafasi, lakini kama unakuwa hufanyi kazi nzuri, hauna kazi bora, hauna timu nzuri, there's nothing ambayo inaweza ikafanyika.
Yeah. Sawa. Moja la labda la kuongezea tu la mwisho Juma. Nimeona wakati unatoka Lagos unaenda Abuja umetumia private jet na ulikuwa na shemeji pale, mnapata chakula na nini na baadhi ya familia timu yako pale. How, yani nataka kujua tu namna mnavyochukulia lifestyle ya sasa hivi kwa wasanii kuweza kujibrand na nini. Sio wasanii wote wanaweza lifestyle ambayo mnaifanya. Gharama ya show yako ilikuwaje mpaka kuamua kukodi private jet?
Ipo katika technical rider ya mazingira ambayo nipo. Unajua kila msanii ana bajeti yake ya show, ana fee yake.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa technical rider, mahitaji ya msanii ambayo anahitaji.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni before hata ya show, na yanatofautiana na mazingira sahihi unaofanya.
Yeah. Yeah.
Kuna show unapofanya Zanzibar, kuna technical rider yake ambayo unajua kabisa Zanzibar nitahitaji hii, nitahitaji hii, nitahitaji hii.
Yeah.
Kuna sehemu nitahitaji hii na hii na hii. Kwa hiyo kwa aina hii ya show ambayo nilikuwa nimefanya mimi, kuna vitu nilivihitaji, nilirequest nje ya fee yangu, nahitaji hii na hii, nikitaka kufika hapo nahitaji nini, nahitaji private jet, nahitaji nini na nini na nini.
Yeah, okay.
Kama wataona wewe una umuhimu wa kuwepo pale, basi watafanya. Kama wanaona wewe hauna umuhimu, hawawezi kufanya. Kwa sababu at the end of the day, private jet is something which is very expensive. Sio kitu cha
Sure, exactly.
kwa lisali moja ni zaidi ya milioni 30 na kitu kusafiri sehemu. Sema kwenda na kurudi, unaweza kukuta unamaliza hata hivi na 100 million au 8 million kwa sababu ya private jet kwenda kwenye nini. Kwa hiyo it means lazima demand yako iwe kubwa sana ili mtu kukubaliana na hiyo. Kwa msanii yoyote ambaye unamuona anapelekwa sehemu au anaenda sehemu na private jet na nini, unajua ni anahitajika basi sana hiyo sehemu, ndio maana inakuwa hivyo, kwa sababu it's not cheap.
Yeah, kabisa.
Na ni vizuri kwa sababu tumekuwa tumeona miaka mingi wasanii wanafanya hivi, especially Afrika, miaka kama 5 au 6 au 7 hivi ndo wasanii wameanza kuchachamana hivyo vitu sana ya ma private jet na nini, which is good.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na sasa hivi tunaanza kuona hata Tanzania, naona hata hapo nyumbani kuna wasanii wanatumia private jet. Ile inakuza, inaboresha industry kwa ujumla.
Yeah, inaongeza thamani pia.
Na Thamani kwa sababu Jux, kwa sababu nani Diamond, kwa sababu labda Ray au nani anapofanya vile, anavyozidi thamani kwa juu, hata watu wanaomzunguka kuanzia manager, mpiga, yani watu wote wa karibu na yeye pia value yao inakuwa inapanda.
Yeah, kabisa.
So it means kwa industry inakuwa kubwa zaidi, yani tunakuwa tena hatuna, tuko kwenye standard ambayo inatakiwa mtu kama celebrity awepo hapo.
Kabisa kabisa. Exactly, bro.
So mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba ndio maana nasema na shout out kwa timu yangu pia kwamba nafasi iliyopatikana kuonekana, wamechukua opportunity vizuri na kufanya kazi kwenye ubora ambao unaendana nao, kwa sababu it doesn't mean kwamba watu wakikujua tu unaweza ukawa booked kwenye sehemu ambayo it's a very big platform, very big nini, yani it's not, you have to work hard na kujua kitu gani ambacho unafanya ili kuwa hivyo.
Kabisa. Kabisa.
So that's it. Kwa hiyo tunashukuru sana brother, yani it's a very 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 good thing and naamini yani sio tu ni kwangu, kwa sababu kutokana na mimi, hata kama kuna mshabiki akijua wapi kuna wasanii wengi tena wengine watapata hiyo nafasi kwamba kuna Tanzania, kwa sababu kuna talent kubwa sana na naamini tutakuwa wengi wengi na zaidi ambao hizi nafasi wanaweza kuzipata.
Kabisa. Exactly. Safi. Mwanzoni, I think mwanzoni mwa mwaka huu tuliona umepata show ile ambayo mlienda na Diamond ile za Uingereza, lakini ambazo umefanya Manchester na baadhi ya sehemu zingine pale na London. Mimi nataka kufahamu tu imekuongezea ukubwa vipi, na je, labda umeanza kupata labda simu za kwenda kufanya show mwenyewe kule na vitu kama hivyo?
Yeah, ziko kama hii Disemba kuelekea, na nitakuwa na show nyingi sana tofauti nje ya Tanzania. I mean, so, no, nje ya Tanzania, singine hata nje ya Afrika.
Okay.
Na booking sana ya na kiukweli kitu kile alichokifanya nani Diamond ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Nadhani kitu cha mara kwanza kufanyika kwenye industry yetu kwa ukubwa ule.
Yeah.
Na wenzetu tulijifunza, na mimi nilivyokuja kujifunza vitu vingi kwamba wenzetu mtu mmoja akiwa na kitu, wewe mwangalie mtu kama labda WIZKID akiwa na show tu, utakuta watu wana pull up, wakina Burna Boy, wakina nani, hata kama mtu ana nafasi kubwa, lakini wanaenda watagombana wenyewe kwa wenyewe ndani, watabishana, lakini when it comes kwa kitu chao cha kitaifa huwaga they are all one.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa inahitajika, kama nahitaji mimi bila yeye, bila mimi yeye asingeweza kufanya vile.
Yep.
Hapana, hadi kuweza kuandaa na kila kitu, ni mtu ambaye ni msanii anaweza kufanya. Of course he's a very big artist.
Yeah.
Hata yeye kuna part kacheza mimi kwenye career yangu kufika hapa kubwa sana. I think hata wewe unajua pia.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mimi lazima kitu kama kile, lazima na mimi nioneshe kwamba bwana, no matter what, hata kama unaweza kubeba gari mwenyewe na nguvu zote, lakini akitokea mtu mwingine akakusaidia kubeba tairi, kuna nguvu kidogo utazisave.
Yeah. Yeah, yote kabisa.
Unajua umoja ni nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yangu, hili ni jambo letu, we are together, twende tukapambanie wote.
Yeah.
Naweza kuwa niliongeza kitu au sijaongeza kitu, lakini nilihitaji kuwepo pale kwa sababu mshikaji wangu Mtanzania mwenzangu anafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. I have to be part of it.
Yeah, for sure. For sure.
Na hiyo natakiwa inabidi iwe hivyo. Akitoka msanii mwingine anaenda kufanya kitu kinje kikubwa, Mario sijui nani nani, kama ni kikubwa na kinahitaji support, inabidi Watanzania wote tumsupport kwa sababu tunahitaji hiyo.
Kabisa. Yeah.
Hawa wenzetu wanatushinda. Wa Nigeria wakisema wanataka kujaza O2 bro, wataijaza O2 by any means.
Yeah, kabisa wa.
Wakisema wanataka washinde. Kuna msichana mmoja alikuwa anapika chakula anaitwa Hilda.
Yeah, namjua ule. Yule aweka rekodi ya Guinness, eh?
Yani wakishasema tunataka nini, hata kama mtu akukubali, lakini jambo la kitaifa linarudi nyumbani, watakuja. Ndio maana hicho nimejifunza mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi chochote ambacho najua hichi kitaongeza kitu kwa Watanzania, kitaongeza kitu kwa nchi yetu, I'll always be supporting na nitakuwa niko kipaumbele. Kwa hiyo nadhani nimekujibu kuhusu London.
Yeah.
Ni kitu ambacho
Una ndoto za kujaza O2 labda next time, Jux? Ndoto zako ni kujaza wapi labda mtu anza kujua, Jux ana ndoto za kujaza O2?
oh, ndoto ni kubwa.
Eh.
Of course, kila msanii mkubwa, kila msanii ambaye anataka kufika kwenye level za juu ni lazima uwe na mawazo makubwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hata hapa nilipofikia sasa hivi, kuna mtu mwingine alikuwa haamini kama kuna siku nitakuwa hapa.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu alikuwa haamini kama leo mimi, kuna mtu alikuwa haamini kwamba today mtu anakubook na sio mara moja. Juzi nimetoka pia Kenya, mtu anakubook, anakulipa fee, anakulipia, analipa pia na private jet, unabukiwa, unalipiwa na usafiri binafsi, which is a lot of money.
Yeah. Yeah.
Lakini leo kimekuwa ni kitu cha kawaida, sio kwangu tu, kwa wasanii hata wengine wa nyumbani.
Yeah.
Sasa kwa nini isiwezekane kesho ukawa sema bwana ndio kwa O2, hata zaidi ya O2 unaweza ukapiga hata stadium ukafanya nini? It's possible.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa my brother.
Kila kitu kinawezekana as long as we are alive, tunapumua, Mwenyezi Mungu anatulinda, tunafanya kazi, kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Kuna maajabu mengi sana tumeyashuhudia ambayo tulikuwa hatuyaamini kama yanatokea.
Kabisa. My brother Juma, hii ulichonipa nahisi ni kuacha upumzike bwana, kwa sababu najua umechoka bwana.